Hata Yusufu alipokuwa kwa Potifa kama mjakazi, hakujua kama ile ilikuwa ni njia. Alihesabu ile kama ni mateso ambayo ndugu zake wamemuuza. Alipoenda gerezani ndo kabisa alihesabu kama kule ni kusingiziwa, lakini hakujua kama ni njia ambayo Mungu alikuwa anaitengeneza ili yeye kusudi afikie hatima yake, kwa sababu asingeweza kuwa kiongozi, asingeweza kuwa waziri mkuu bila kuwa na knowledge ya kuwa waziri mkuu. Kwa leo nakuja na somo ambalo linasema katika mateso kuna maongezeko. Somo hili ni somo ambalo ninalipenda sana kwa sababu kuna maisha ambayo nimepitia na nimegundua kweli katika hayo maisha ambayo nilipitia, inawezekana alikuwa ni ya mateso, lakini kuna ongezeko kubwa ambalo Mungu alilifanya kwangu. Na tutatumia kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao wakachukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Biblia inasema hivi kwamba kwa kadri ya hao wana wa Israeli walivyokuwa, baada ya Yusufu kufariki, akainuka Farao ambaye hawajui kabisa wana wa Israeli, hawajui kwamba hawa ni watu wa aina gani, akaanza kuwatesa. Lakini kwa kadri alivyokuwa anawatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Kwa kadri alivyokuwa anazidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuenea. Kwa kadri walivyokuwa anawatesa ndivyo Mungu alivyokuwa anazidi kuwasogelea ili aweze kutimiza ahadi yake. Biblia inasema kwamba na waliwachukia kwa sababu ya wana wa Israeli. Haisemi waliwachukia kwa sababu walikuwa ni wana wa Yakobo, inasema wana wa Israeli. Ikimaanisha nini? Ni wana wa agano. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anakisema hapa. Kwa kuna muda ambao mtu unaweza ukawa unapitia mateso. Ni mambo gani ambayo unatakiwa uangalie kipindi ambacho unachopitia mateso? Kwanza, cha kwanza ambacho unatakiwa uangalie katika hicho unachokipitia ni vitu gani ambavyo Mungu amekuongeza kwenye hicho unachokipitia. Unaweza ukawa hauna kazi, unalilia Mungu akupe kazi. Au inawezekana pia ukawa una ugonjwa ambao umekutesa kwa muda mrefu. Au inawezekana pia kuna kitu ambacho kimekaa kama kwenye familia kwa muda ambacho kinaumiza sana. Lakini katika hicho kitu, hebu angalia kuna maongezeko kiasi gani ambayo Mungu amekuongeza. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu muda mwingi tuna concentrate sana na mateso kwamba Mungu umenitesa kwenye hili, umenitesa kwenye lile. Lakini unakuta kwenye hayo mateso kuna maongezeko ambayo tukiamua kuconcentrate kwenye hayo maongezeko, kuna mlango ambao unafunguliwa. Ambao tukiamua kuconcentrate kwenye hicho kitu, kuna njia ambayo inafunguliwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu moja, unaweza kuwa unapitia ugonjwa, lakini ugonjwa umekufanya umsogelee Mungu. Si unaelewa? Yaani kwamba Mungu ulikuwa humtafuti kabisa, lakini siku ulipoumwa umeanza kumtafuta Mungu. Na katika kumtafuta Mungu ukagundua kwamba kuna ongezeko ambalo liko moyoni mwako. Kuna ule ukaribu ambao umeupata kati yako wewe na Mungu. Kuna ile hali ambayo Mungu ametumia kutengeneza kuna muunganiko kati yako wewe na yeye. Ndio maana anasema yeye humponya aliyetaabika kwa njia ya taabu yake. Ukisoma kwenye Ayubu 36 mstari wa 15. Na inasema ukisoma kwenye Maombolezo 3:31 kwamba hatomwacha mtu yeyote. Mungu hawezi kumwacha mtu yeyote. Kwa hiyo kama Mungu amegundua kwamba ni mgonjwa, anaweza kama ameruhusu hayo mateso, lakini kwenye hayo mateso kuna maongezeko. Na hayo maongezeko yanaweza yakawa ulimwengu wa roho, yanaweza kawa ni ulimwengu wa mwili. Kuna mwingine ambaye unaumwa leo hii, lakini kupitia ugonjwa wako inawezekana familia yenu ikawa imeungana. Unaelewa? Familia ikaungana kwa sababu wewe ni mgonjwa. Unaona watu wanaona sije tukamwacha tukamtelekeza. Kwa hiyo nimekuja kujifunza kwamba katika kuteseka kuna ongezeko ambalo Mungu anakuwa analiweka. Yaani anakuwa analiweka kwa hali ambayo sisi kwa kibinadamu tunaweza tusielewe kwamba Mungu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini ukikaa chini leo hii wewe ambao unapitia nyakati ngumu, jiulize ni vitu vingapi ambavyo Mungu amekuongeza katikati ya hivyo vitu. Mara nyingi tuko tunapitia nyakati ngumu, mtu anakuambia uchumi umeporomoka, sijui nini imeporomoka, lakini huwa hatuangaliagi ni kitu gani ambacho Mungu ameadd kwenye hayo mateso. Hata wana wa Israeli walivyokuwa wanateseka, walivyokuwa wanateswa na huyu Farao mpya, hawakuangalia kama walikuwa wanaongezeka. Wao walikuwa wanaona kawaida, lakini Wamisri walikuwa wanaona kwamba pamoja na kwamba tunawatesa hawa watu, lakini kuna ongezeko ambalo linakuja. Kwa ngoja tuwazidishie uchungu ili kusudi hawa watu waache, huyu kusudi hawa watu wajisikie vibaya, ili kusudi hata huyo Mungu wao pengine asiweze kuajilia. Na wewe kwako ndio hivyo hivyo hivyo, kwamba kadri mateso yanavyozidi, shetani anakupigisha sauti kwamba huyo Mungu unayekuwa unamuomba, huyo Mungu unayemsema mara zote ni Mungu aina gani? Kwa nini anakuambia? Kwa sababu anagundua kwamba kwenye hilo teso ambalo unapitia kumekuwa na ongezeko kubwa ulimwengu wa roho, kumekuwa na ongezeko kubwa ulimwengu wa mwili, kumekuwa na ongezeko kubwa kijamii, kwamba pengine unapitia sasa hivi huna mtoto, lakini hali ya wewe kutokuwa na mtoto imekufanya uwe na ongezeko kubwa la imani.
Kwa wewe unaweza kuwa unaangalia tu kwamba sina mtoto, ni miaka mingi imepita, lakini Mungu anaona kama ile ni hali ambayo anakusogeza wewe pamoja na yeye ili muwe karibu, ili upate ongezeko la imani kwamba huyo mtoto utakayekuja kumbeba sio mtoto wa kawaida. Hicho kiumbe utakachokuja kukibeba sio kiumbe cha kawaida. Wengi wana watoto, lakini mtoto wako atakuwa tofauti. Wengi wana uzao, lakini uzao wako utakuwa tofauti. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la mateso, nafikiri tusiangalie tu mateso tunayoyapitia, tuangalie Mungu anatuongeza kiasi gani kupitia haya mateso. Kwa sababu Yusufu alikuwa yuko gerezani, yeye aliona lile kama gereza, lakini imagine Yusufu hakuwa mfanyakazi wa mfalme. Yusufu alikuwa ni mjakazi wa nani? Wa Potifa. Lakini Yusufu alienda kupelekwa gereza wanalofungwa wafanyakazi wa mfalme. Kwa ukianza kuangalia hapa katikati kulikuwa kuna ongezeko kubwa na nafasi kubwa ya upendeleo ambao ukiangalia kwa ulimwengu wa macho utasema walimsingizia Yusufu, walifanya, lakini Mungu alikuwa anamuongeza, anamsogeza mbele. Pamoja na mateso aliyokuwa anapitia, alikuwa anamsogeza mbele, alikuwa anamsogeza mbele, alikuwa anamsogeza mbele pamoja na kipindi alichokuwa anakipitia. Kwa nataka kukumbusha na wewe ambaye unapitia nyakati ngumu wakati wa siku ya leo, ambaye unapitia nyakati ngumu kipindi hiki cha sasa, usiangalie tu kipindi cha leo. Angalia katika hiki kipindi unachokipitia ni kitu gani ambacho Mungu amekiongeza kwako. Kama Mungu ameongeza imani, shikilia sana imani yako, kwa sababu kwa vyovyote vile imani yako ndio itakayokutoa wewe kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Na muda huo unaposhikilia imani yako, kumbuke naye Ibilisi yuko nyuma anakupigisha kelele kwamba hiyo imani ambayo unasema imekusaidia nini? Mungu unayemwomba amekusaidia nini? Amekutendea nini? Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba ukiwa unapitia mateso, usiangalie tu mateso, angalia ni ongezeko la namna gani ambalo Mungu ameliweka kwako. Inawezekana ikawa ni ugonjwa ambao umetafuta solution kwa muda mrefu, umeenda huku na huku, umeomba, umefanya nini, lakini hauoni mpenyo. Lakini kadri unavyozidi kuangalia toka umeupitia ugonjwa, ni kiasi gani umeongezeka kwenye maombi hapa, ni kiasi kikubwa. Basi kama ni kiasi kikubwa, Mungu lazima akukutanie. Biblia inasema Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao na kila nafsi imtafutayo. Ukisoma kwenye Maombolezo 3 mstari wa 25, Mungu hawezi kukuacha. Na Biblia inasema wanaomcha Bwana hawahitaji kitu chochote. Na leo ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 10 inasema wanaomcha Bwana hawahitaji kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anashughulika na mambo yao. Mungu anashughulika na njia zao na taratibu zao na kila wanapokuwa wanapita. Kwa hiyo nimekuja kukukumbusha wewe unaipitia leo hii mateso, angalia ni maongezeko ya namna gani ambayo Mungu ameweka kwako. Kupitia hayo maongezeko ambayo Mungu ameweka kwako, ndipo ambapo Mungu atakapoenda kutendea zaidi na zaidi. Mungu anakutengeneza. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa ukitambue kwenye mateso ni kwamba je, kwenye hilo teso ambalo unapitia, kitu ambacho unatakiwa ukiangalie, umezidi kiasi gani? Tunaelewa? Unaweza kuwa unapitia kwa mfano kama nimesema swala la ajira au huna mtoto. Umezidi kuenea kwa kiasi gani? Nikimaanisha nini? Watu wanaweza kana kufahamu kwamba wewe ni tasa. Naelewa, wanajua wewe ni tasa, hauzai, au wanajua kwamba wewe ni mgonjwa. Taarifa zako zimeenea, ndio watu wanajua wewe ni mgonjwa, wewe hauzai nini. Lakini nataka kuambia kama vile ambavyo taarifa zako zimeenea, ndivyo ambavyo taarifa zako za uponyaji zitakuwa zimeenea hivyo hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanamjua Bartimayo kama kipofu anayeketi kando ya njia. Taarifa za Bartimayo zilienea sana kwamba huyu mtu ni kipofu. Hata alipokuwa anamuita Yesu walimkemea kwamba unamuitaje, usimsumbue mwalimu. Kasoma kwenye Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 38, nenda kasome. Usimsumbue mwalimu, kwa sababu walimjua ni mtu ambaye amekaa pale muda mrefu, ameteseka pale muda mrefu. Lakini Bartimayo alikuwa ameenea kwa mabaya, ila hayo hayo mabaya Mungu aliyakusudia kuwa mema. Unaona Bartimayo alivyokuwa ameponywa na Yesu, ambapo hakuwahi kukata tamaa, ambapo hakuwahi kujikatia tamaa. Bartimayo huyo huyo ambaye alikuwa anafanya nini? Watu wanamkemea, ndio huyo Bartimayo. Watu wengi ambao walifikiria, watu wapo kwenye makutano wanamfahamu, wanaongozana na Yesu, lakini wengi wao waliokuwa wanaongozana na Yesu, tunasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, sio kwamba walikuwa wanamwamini Yesu. Biblia inasema kwamba na watu wengi wakamtukuza Mungu na wakamwamini Mungu kupitia nani? Kupitia Bartimayo. Kwa na wewe mateso unayoyapitia usiangalie tu upande wa hasara, angalia upande wa faida, kwamba Mungu hiki kilichonipitisha nacho, pengine nimeenea, pengine nimeenda makanisa mengi, pengine nimeenda sehemu nyingi, lakini pamoja na kwamba taarifa zangu zimeenea mbaya, ninajua kwamba Mungu utaeneza taarifa nzuri ambazo zitakazonisaidia mimi kuvuka kwenda sehemu moja, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mimi nitafanyika shuhuda kwenye maisha ya watu wengine, na mimi nitafanyika faraja kwenye maisha ya watu wengine, na mimi nitafanyika kuwa neema kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ukiwa unapitia mateso, usiangalie tu mateso unayopitia, angalia ni kitu gani ambacho Mungu anakifanya kwenye haya mateso. Nimesema cha kwanza, Mungu huwa anatuongeza katikati ya mateso, lakini sio tu kutuongeza, Mungu anatueneza. Biblia inasema yeye hutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Wewe unaweza kuwa unaumwa, unatafuta uponyaji na watu wanakuambia utakuwa sawa, Lakini ukiangalia hali yako ya sasa hivi hakuna usawa unaouona. Kwa sababu ya hivyo tu unavyoona kwamba hamna usawa, hamna nini, hamna. Mungu anajaribu kutangaza mwisho wako. Watu wanavyotamka uponyaji, Mungu anakueneza kupitia wewe, watu watamfahamu Mungu. Naomba nikutolee mfano mwingine. Unamkumbuka mtu kama yule alikuwa na pepo alikuwa anaitwa Jeshi. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 pale kuanzia mstari wa 28, nenda kasome habari zake mpaka 31. Yesu anamwambia rudi nyumbani kawaambie watu jinsi Mungu alivyokutendea. Unaona kwa nini yule mtu taarifa zake zilikuwa zimeenea? Zilikuwa zimeenea za mbaya kwamba ni mtu ambaye ana mapepo, mapepo yenyewe anaitwa Jeshi, analala makaburini. Lakini kutokana na kwamba taarifa zake zilikuwa zinaenea mbaya, Mungu alikusudia katika hayo hayo magumu kwamba taarifa zake nzuri zitaenea. Nataka kuambia kwamba usiangalie tu ni kiasi gani ambavyo habari zako zimeenea mbaya, kiasi gani ambavyo umeonekana kama ni mtu ambaye hauwezi kupona, hauwezi mtu kuendelea wala kusonga mbele. Usiangalie hayo, angalia Mungu ambaye anakueneza. Kwenye mateso kuna kuongezeka, kuna kuenea. Mungu anakueneza kwenye hayo hayo mateso. Hata kama watu wanakujua kwa jina baya, kuna kitu ambacho Mungu amekukusudia. Na kitu cha tatu ambacho unatakiwa kukumbuka ukiwa unapitia mateso ni agano la Mungu juu yako. Mungu anasema nini juu ya mateso hayo ambayo unayoyapitia? Kwa sababu Biblia inasema kwamba nao waliwachukia kwa sababu ya wana wa Israeli, kwamba Wamisri waliwachukia wana wa Israeli kwa sababu ya wana wa Israeli. Ukianza kuangalia ni kwa sababu walikuwa ni wana wa agano. Kwa hiyo kama una agano lako na Mungu, Mungu amekwambia kwamba nitakuponya, Mungu amekwambia kwamba nitakupa, Mungu amekwambia kwamba nitakuonesha, Mungu amekwambia endelea kuomba, kwa sababu kuna muda ambao vitu vibaya vinaweza vikawa vinakupata kwa sababu agano lako na Mungu linadai. Unaelewa? Yaani agano lako na Mungu linadai kwamba huyu mtu ni mtu wa kuongezeka, huyu mtu ni mtu wa kushamiri. Hata ulimwengu wa giza inatambua hicho kitu kwamba huyu mtu akitoka kwenye hiki kitu tu watu wengi wanamjua Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unapitia hicho kitu, usiangalie mateso kama ni sehemu ya kukufanya wewe pengine usifike mbali. Usiangalie kama mateso ni sehemu ya kukufanya wewe pengine Mungu aonekane kama hakupendi. Hapana, Mungu anakupenda, Mungu anakuthamini. Na ndio maana katikati ya mateso aliwaongeza wana wa Israeli, kwamba walikuwa wanateseka, walikuwa wanapigwa, walikuwa wanaumizwa, lakini katika yote bado Mungu aliwaongeza, aliwaeneza. Unaelewa, pale Misri walienea sehemu nyingi katikati ya mateso. Lakini katikati ya mateso Mungu pia alikuwa analikumbuka agano lake kwamba wale ni watoto wa agano lake. Kwa na wewe Mungu anakukumbuka kwamba wewe ni mtoto wake. Hilo agano lako na Mungu ndio ambalo linamnyima shetani raha ya kila siku kukuletea sauti kwamba umemwomba Mungu mara nyingi sana. Ni Mungu gani ambaye hakusaidii? Ni Mungu gani ambaye hakutendei? Ni Mungu gani ambaye hakutetei? Ni Mungu gani ambaye hakuonekani? Usiogope. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda. Hata kama mvua ikanyesha ya radi, lakini Mungu wetu atatujilia na atatuokoa. Shadrach, Meshach na Abednego anasema kwenye Danieli 3 mstari wa 17 kwamba hata Mungu wetu asipotuokoa, lakini hatuwezi kuabudu hii sanamu. Naelewa. Kwa na sisi hata kama Mungu wetu atatutoa kwenye moto kwa kipindi hiki, wala hatuwezi kusikiza kelele za shetani anazozisema. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo, kumbuka kwamba wewe ni mtoto wa agano, na ndio maana shetani anajaribu kukupigia kelele katikati ya hayo mateso. Lakini pamoja na mateso hayo yote unayoyapitia, Mungu akatengeneza mlango wa kutokea. Biblia inasema kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 kwamba jaribu halikuwapateni nyinyi isipokuwa kawaida ya wanadamu. Na inasema kwamba Mungu hataacha mjaribiwe kupita, kwa sababu katika kila jaribu ataweka mlango wa kutokea. Kwa hata wewe tunachokipitia sasa hivi ni swala la muda tu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anawajilia watu wake. Hajawahi kujikinai wala hajawahi kujikana mwenyewe. Akisema nitafanya, anafanya. Akisema nitatenda, anatenda. Nitatengeneza, anatengeneza. Kwa sababu Mungu yeye anasema kama nyinyi hamwamini, yeye ni wa kudumu na wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana yeye mwenyewe. Ukisoma kwenye waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 13, Mungu hawezi kujikataa. Akisema anafanya, anafanya. Ameshasema kwamba nitakuponya, kwa nini asije kukuponya? Ameshasema kwamba nitakusaidia, kwa nini asikusaidie? Ashasema nitakushika mkono, kwa nini asikushike mkono? Kama vile alivyokuwa amemwahidi Ibrahim juu ya Israeli, pamoja na kwamba Israeli walipitia mateso mengi, lakini Mungu aliwaongeza katikati ya mateso na aliwajilia wale watu, aliwajilia na aliwakomboa. Na wewe kwako itakuwa hivyo. Na kuombea Mungu aendelee kukuonekania na kuendelea kukuponya katika hicho ambacho unachokipitia. Mungu wetu ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu, aendelee kukukumbuka na kukushindia. Mungu akubariki sana na kupenda sana. Amina.